Ukiona hiyo hapo? Sana sana hii hapa.
Kwa nini afande? Yaani hata kama mtu hauna kosa unajishtukia tu.
Sana sana hii ya
Sasa Ijumaa mimi napenda road trip.
Hey.
Ijumaa mara nyingi sasa ndugu zetu Waislamu si wanaenda msikitini.
masjid.
Nikiona kanzu hivi naweza nikashtuka.
Ukajua afande.
Nikajua afande.
Afande Rehema huyo hapo.
Nini shida? Wapi mlipoteza imani afande?
Tunataka tuwaone, tutabasamu afande, jambo, habari ya kazi, una smile unaondoka. Shida iko wapi afande Rehema?
Hiyo ni nature ambayo sisi wenyewe ninyi mmejiwekea. Kimsingi polisi na raia ni mtu na rafiki yake.
Umeona?
Lakini urafiki huu unakuwa tofauti pale unapokiuka taratibu ya sheria ya nchi, au ni kiufupi niseme pale unapovunja sheria. Kwa sababu kama uko kwenye gari, gari yako nzima, una leseni, umefunga mkanda, unaendesha mwendo ambao unakubalika kisheria, umesimamishwa na trafiki, lazima usmile. Lakini kama kuna kitu hakiko sawa, pale ndo tayari dhana ya uoga inaingia. Lakini kimsingi sisi ni rafiki zetu, kwa sababu ni rafiki zenu, kwa sababu usalama barabarani ni jukumu letu sisi sote. Inaposemwa trafiki, trafiki ni gari, dereva pamoja na askari. Hakuwezi kuwa na trafiki kama hakuna vyombo vya moto wala hakuna watumiaji wa vyombo vya moto. Kwa sisi ni rafiki zenu, kuanzia leo anza kusmile tunapokuona askari.
Nimetamani wakati unazungumza kwamba umefunga mkanda, una leseni. Yaani jinsi ambavyo ulikuwa unazungumza hapo, basi na pale barabarani uzungumze. Umeona huo urafiki sasa, lakini ukifika pale leseni, mkanda, skadi ya gari, yaani kuna lugha ambazo baadhi tunakutana nazo tunasema jamani afande, mbona sina kosa lolote? Umeona? Kwa hiyo sisi ni marafiki kama ulivyozungumza, na ndio maana mmekuja humu ndani kwa ajili ya kuendelea kuelimisha haki na wajibu wa mmiliki au dereva wa chombo cha moto au abiria.
Jamii.
Kwanza tuanze hapo kwenye haki za mimi ambaye namiliki chombo cha moto. Haki zangu ni zipi?
Mimi nitazungumzia kwa mmiliki, afande hapa atarudi kwa madereva pamoja na abiria, tutaendelea kujazia jazia. Lakini wewe kama mmiliki, haki yako ya kwanza kama sana sasa hivi kulingana na hali ilivyo, unajua likizo zimeisha, kulikuwa kuna abiria wengi sana, wazazi wanapeleka watoto shule, watoto wanaenda mashuleni. Kwa hiyo kipindi hichi ndio kumekuwa kuna changamoto sana ya usafiri. Tunajua wote, tunajua na wasikilizaji wanajua, unakuta mtoto wako hana gari lile la shule linalompeleka, wanapanda magari ya public. Sasa pale unakuta magari yamejaa. Kama sasa hivi ukienda kukata ticket lazima upate changamoto.
Yeah.
Pale ndo wamiliki wa vyombo vya moto wengine wanapoforce kuenda sehemu ambazo hawastahili wao kwenda. Kwa hiyo tunapozungumza mmiliki wa chombo cha moto, nikianza na hawa wamiliki wa vyombo vya moto ambavyo ni vya kubeba abiria, haki yako ya kwanza ni kuhakikisha unapata kibali cha kuruhusu wewe kusafirisha abiria, yani TLB. Hiyo ni haki yako kupata. Ni haki yako kuomba na kupata. Lakini unapoomba kile kibali kinatolewa na mamlaka ya usafirishaji, yani LATRA. Kwa hiyo unapopata kile kibali, wewe una haki ya kuchagua njia ambayo wewe unaona kwako itakunufaisha. Lakini pia njia hiyo kama itakuwa imejaa, kwa sababu huwezi kumruhusu tu kila mtu achague njia anayotaka. Wale LATRA wanatoa vibali kulingana na uhitaji pamoja na vyombo vya moto vilivyopo kwa muda huo. Kwa hiyo kama sehemu ambayo unaomba wewe TLB yako ina mkusanyiko sana, ambao watu ni wengi, watakwambia hapana, omba sehemu nyingine. Kwa hiyo haki yako ya kwanza wewe mmiliki ni kupata TLB, yani hicho kibali. Lakini pia hii inaenda sasa kwenye wajibu. Wajibu wako namba moja ni kuhakikisha unampata dereva ambaye ni competent, dereva anayestahiki kuendesha chombo chako, na kuhakikisha dereva huyo ana leseni inayomruhusu. Sio dereva tu mradi wa dereva ana leseni ya kumruhusu kuendesha saluni ukampe aendeshe coaster. Kwa ni wajibu wako wewe mmiliki kuhakikisha dereva unayempa ana leseni halali na madaraja yake ya leseni yanamruhusu kuendesha kile chombo husika.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.